Ukipita kwenye baadhi ya mitaa ya manispaa ya Mtwara Mikindani nyakati za usiku, unakuwa mashakani juu ya usalama, na hii kutokana na maeneo mengi kuwa gizani kutokana na taa nyingi za barabarani kutofanya kazi. Changamoto hii sasa inakwenda kutatuliwa baada ya kupatikana mkandarasi wa kutekeleza mradi wa taa za barabarani ndani ya manispaa hiyo. Na hapa Meya Shadida Ndile akiwa kwenye kikao cha baraza la madiwani anaeleza juu ya mpango huu.
Na maeneo ambayo taa hizo zitawekwa ni kama zifuatavyo. Kwanza ni barabara ile ya poti kule bandarini, kutawekwa taa 20, lakini kuna barabara inaitwa EPZA maeneo ya kule kama unatokea nini Mdenga unaenda Magalani, na kwenyewe kutafungwa taa 13. Lakini barabara ya Zambia pia zinawekwa taa 40. Barabara ya Kotisi kuna taa 4 na barabara ya Chuno kuna taa 85. Kutokea kule tutazunguka ile mpaka kule mwisho taa 85. Lakini Shangani pia kuna taa 8 na Masandube kuna taa 4.
Baadhi ya madiwani wa manispaa hiyo wakatoa mitazamo yao juu ya mradi huo unaotarajiwa kutekelezwa na Wakala wa Barabara Mijini na Vijijini na Wakala wa Barabara Tanzania.
Na sisi kata Shangani tumeguswa. Kuna barabara yetu ya Masandube ambayo ilikuwa inagiza sana na kulikuwa na matukio ya vifo na watu ukabwa. Tulifunga taa 7 na sasa tunakwenda kumalizia barabara hiyo kuwa na taa zote.
Matukio ya uhalifu yatapungua na hata sisi tutapotembea tutatembea kwa amani, tutakuwa tunajiamini kama tuko sehemu salama kuliko sasa hivi hali ni mbaya. Hamna yani muonekano wote wa mkoa wetu wa Mtwara, mkoa wetu wa Mtwara umefifia, lakini tunavyokataa nafikiri mkoa wetu utakuwa mzuri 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 zaidi. Na naomba yani Mama Samia utuongezee vitu vingine tena vya kufanya Mtwara yetu izidi kung'aa na kung'aa, maana yake sasa hivi Mtwara sio Mtwara miaka iliyopita, ni Mtwara Mama Samia.
Baadhi ya wananchi wa manispaa hiyo nao wakatoa maoni yao juu ya mpango huo wa kung'arisha mji wa Mtwara.
Wakiweka zinaleta faida fulani, lakini sasa changamoto zinakuja baada ya kuwa tayari zimeshawekwa hizo taa zinapokuja kama sasa hivi kuna baadhi ya sehemu kuna taa zimewekwa haziwaki.
Na taa barabarani zinasaidia vitu vingi, kwa sababu unaweza kutembea usiku kwa uhuru. Kuna baadhi ya watu wanapolwa barabarani kutokana na barabara zote zinakuwa na giza.
Katika hatua nyingine, madiwani wa manispaa hiyo wakaeleza changamoto zilizopo kwenye miradi ndani ya kata zao.
Kwa kuwa rais wetu ni msikivu, kwa kuelewa wananchi wake nini mahitaji yao, akatuletea fedha shilingi milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa OPD. Lakini lile OPD limekamilika, lakini cha kushangaza ambao ulikuja kufunguliwa na Mwenge, kuna maagizo yaliletwa pale kwa maagizo kwa ajili ya utekelezaji wa kazi pale, maagizo haya hayajafanyika.
Hizi ni update za Khomein Online TV. Jina langu naitwa Ramla Masali. Tufuatilie katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter pamoja na TikTok. Lakini endelea kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.